Semina hiyo ya siku 2 imewaleta zaidi ya vijana 50 kutoka ndani na nje ya mkoa wa Morogoro, ikiwa na lengo la kuwaimarisha katika masuala ya uongozi, maadili na kujitambua.
Nimejifunza nadharia nzuri na nadharia halisi ya nani kiongozi, hasa kwa taswira ya Kiislamu. Maisha ni kujifunza. Unaweza ukawa kiongozi leo, lakini kuna vingi hufahamu. Ukishiriki semina kama hizi unazidi kujiimarisha na kuwa kiongozi bora hapo baadaye.
Tumepata mafunzo mengi namna gani kama kiongozi unatakiwa kuyaendesha mambo kwa kutumia ubunifu na ujuzi mbalimbali ambao utakusaidia kunufaisha jamii ya Waislamu na watu wengine kwa ujumla.
Tumejifunza mbinu mbalimbali kama kiongozi ambazo unaweza kuzifata ili kuweza kukamilisha nini swala zima la uongozi.
Kwa upande wao, baadhi ya wawezeshaji na wakufunzi waliotoa mafunzo katika semina hiyo wamesema kuwa lengo kuu ni kuwajengea vijana misingi bora ya uongozi ili wawe chachu ya mabadiliko katika jamii wanazotoka.
Programu hii ni mafunzo kwa vijana na kwa wanafunzi, na lengo la programu ni kuwaandaa vijana na wanafunzi katika kuwapa uwezo wa kuweza kuwa wasimamizi wa jamii na viongozi katika jamii ambazo watakuwa wanatoka.
Kwamba sasa hivi vijana wanatakiwa wafahamu kwamba wao wanatakiwa wabadilike, kwa ni sehemu ya uongozi, na mabadiliko yote ambayo watayafanya basi wajue kwamba mabadiliko yataanza kwao kabla ya jamii yenyewe kubadilika.
Nao wenyeji wa semina hiyo, Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro MUM, wameeleza kuwa chuo kimekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza programu mbalimbali za malezi kwa wanafunzi wake kama sehemu ya kukuza viongozi wa kesho.
Kwa hiyo ni matarajio na mipango yetu, Mungu akitufanyia wepesi, program tulizokuwa nazo hapa chuoni tutaendelea nazo kwa sababu ndizo zinasaidia kuwalea vijana wetu na kuwafanya wawe ni vijana wa kujituma na kutekeleza yale ambao wanayatekeleza kwa uweledi, kwa umakini na kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa sababu hiyo, heshima ya elimu inakuwepo, heshima ya chuo chetu inapatikana, na ni mategemeo kwamba baadaye vijana hawa wataweza kuisaidia jamii katika nyanja mbalimbali na jamii yetu itahama kutoka kwenye maeneo mabaya kwenda kwenye maeneo mazuri.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.